Vitu vinatokea kwa sababu wivu wa maendeleo.
Wivu wa maendeleo na maendeleo gani? Hii nyumba ya kwake ya kupanga. Si bora hata mtu anione mimi wivu nina nyumba ya kuishi, sipangishi. Sasa yeye tunamwonea wivu wa nyumba ya kupanga. Wewe ukienda baa ukinywa unarudi na change. Hapo ukiingia kunywa urudi na change za kwake zote. Jina langu naitwa Rosina Mushi.
Ehe. Jana umeshuhudia nini?
Jana sikushuhudia maana sikuwepo.
Ehe.
Lakini vituko vya huyu dada vinajulikana na yoyote anayeishi kwenye mtaa huu wa RC.
Ana vituko gani labda?
Vituko ni kwamba mtu hata akija kunywa pombe hapo ana hela yake ya kutosha, lazima ataondoka nayo tu, kwa masingizio kwamba kamuibia au kampiga hivyo. Yaani ni tabia yake, tunamjua, anajulikana kwa hilo. Lakini kwa jana sikuwepo.
Anasema mtoto wake amebakwa.
Hiyo kwa kubakwa kwa mwanae kwa kweli sijawezi jua, lakini ni muongo tu, akiona ameishiwa labda ndio inakuwa sababu. Alishasingizia pia kwa mwanae anaumwa, kuna daiwa hela nyingi, diwani akaenda akakutwa si hivyo anadaiwa.
Sasa hivi amerudi hapo. Mnataka aondoke kwani? Kwamba
Sasa si vituko vitaendelea, sina maana kama amerudi hapo sibai hiyo itaendelea. Na vituko si ni vile vile. Kwa swala linakuja ni kwamba huyo Mungu na yeye anaona vituko anavyofanya. Kwani Mungu haoni?
Kwa nini wananchi mnataka nini?
Aondoke.
Kwa nini aondoke?
Au hapo pasiwe baa, vituko. Watoto wetu hapo wanaibiwa. Yaani kijana yote akiingia kunywa hapo akiwa na 10,000 tu aondoki nayo.
lakini hapa ni sehemu ya kinywaji, mtu anaruhusiwa kunywa anapotaka, sio?
Sawa, mtu anaruhusiwa anavyotaka, lakini pia anachukua, ana mkono, ni mwizi. Kwa nini tusimpende? Kwa nini wasipende baa nyingine awe yeye tu?
Labda issue ya kuchukua wanaume wa watu, anasema anachukua kati na mume wake.
Yaani hiyo ipo inajulikana.
Nini?
Hiyo ya kusema kwamba anachukua wanaume wa watu. Si ni vitu tu vipo, mtu anakuambia huyu dada huyu simpendi, si ndio hivyo? Ana mme wangu, basi nawe pambana umrudishe mmeo hivyo.
Lakini ana mume wake.
Huyo mume huyo aliyokuja wajuzi.
Anasema na miaka 6 naye.
Huyu baba. Ii, jamani mbona hiyo ni uongo mpaka watoto wadogo wanacheka. Miaka 6 hiyo ipi? Hana miaka 6 jamani.
Bwana wake anasema hajawahi kuiba mke wake hajawahi kuiba.
Huyo baba sikaja juzi jamani baada ya kufiwa na mkewe au amekuja na miaka 6 hiyo ipi? Labda kama walikuwa nayo mbali, lakini kama akikaa hapo uongo. Haina shida sasa, si ni vitu vya kawaida. Hata mimi naweza nikakamatwa saa hizi na baadaye nikarudishwa. Si vitu vipo?
Kwa hiyo nyie mtaridhika na leo kukaa hapa, mtafanya nini?
Kurizika.
Kukaa hapa yeye.
Akae.
Amesema labda ame kwa hiari yake.
Yeye ame kwa hiari yake, lakini sasa vituko atakavyokuwa anafanya. Unajua unaweza ukafanywa vituko vya nani? Sababu kama hiyo kusingizia mtoto kabakwa na huyo mtu.
Lakini mpaka daktari alithibitisha mtoto amebakwa.
Hamna neno. Itajulikana tu kama Mungu yupo anavyosema Mungu yupo, kweli Mungu atamuonekania.
Na anasema walioharibu vitu vyake vyote zaidi ya milioni 2 lazima mlipe.
Anawaombea. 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 Yaani hizo ndoo zake tunazijua. Kwa sababu kama mtoto alilazwa KCMC akasema anadaiwa sijui milioni ngapi, diwani kwenda akakuta anadaiwa 50,000 sijui 40. Si ni kitu kwamba ni akiona labda hela uchumi umeshuka anajiongezea. Yaani inakuwa kwamba ni mtu wa skendo. Yaani akiona uchumi umeporomoka anatafuta sababu ili alipwe. Yaani hatuwezi, yaani tumemchoka, ni Mungu tu kwa sababu ndo anamhifadhi. Lakini kwa kukaa hapa kwa kweli sijajua. Kwa nyie mtakavyoona.
Labda anasema ni wivu wa maendeleo yenyewe na
Wivu wa maendeleo na maendeleo gani? Hii nyumba ya kwake ya kupanga. Si bora hata mtu anione mimi wivu nina nyumba ya kuishi, sipangishi. Sasa yeye tunamwonea wivu wa nyumba ya kupanga? Si kweli. Hapana. Neno langu la mwisho kwake, yani namuombea Mungu abadilike ili aishi kama mama mwenye watoto, asiishi maisha hayo sio.
labda abadilike tabia gani na gani
Tabia hiyo ya kufungua hapo baa usiku mpaka saa 8 saa 9, yaani mtu akiingia hapo kunywa haondoki na chochote. Wewe ukienda baa ukinywa unarudi na change. Hapo ukiingia kunywa urudi na change za kwake zote.
na tabia nyingine yake ipi?
Hiyo tabia ya kuwa na mwanaume mtu akiingia hapo atoki. Anaingia kunywa atambana mpaka aondoke nazo zote.
Lakini mwanaume si ana akili kabisa, kwani
Kwani kuwa na akili, ukishakunywa akili ipo? Ukishakunywa akili haipo.